Ni mara ngapi unapima?
Mara ya pili.
Mara ya pili.
Nina swali dokta. Naweza kuuliza?
Uliza tu dada.
Katika maelezo yao huko wazungu wenzetu wanasema kuwa hawa virus wanaweza kujificha katika rujuruju la mifupa ndani mule, sijui katika ubongo, sijui wapi. Sasa katika hii tiba tunayofanya inaenda kusafisha damu tu au mpaka huko wanakusema wanafika wadudu, inafanyaje? Nilikuwa natamani kujua.
Hauna swali lingine?
Naona kama hilo ndio swali nilokuwa nalo kwenye kichwa, ni muda mrefu natamani kujua.
Unajificha kwenye rojo za nini?
Kwenye hiyo bone marrow sijui nini huko tunasikia kwamba wanadai hivyo kwamba wanaingia ingia huko wanaenda kujificha sijui nini. Sasa tukisikiliza katika upande wa matibabu tunasikia damu tu, damu labda unasafishwa kutoka katika damu. Sasa ndo najiuliza kama endapo ndo wanakuwa wameenda huko wanakosema, vipi inakuwaje katika upande wa tiba?
Hayo uliyasikia wapi ya maneno?
Tukipata matatizo dokta, tunafukunywa fukunywa huko mitandaoni. Hata huko tukienda, kuna kipindi niliwahi kwenda kufanya viral load Muhimbili, nikaambiwa kwa nini nafanya viral load, kwa sababu nilienda binafsi, wakaona kama ingekuwa ni masuala ya kliniki, ina maana ningekuwa nimetumwa, ningepima kliniki. Kwa hiyo kama mnafanya tiba, sijui hizo tiba mnazodanganywa danganywa huko hazifanyi hivyo kweli, kwa sababu moja mbili tatu nikapata kusikia hicho.
Okay. Hello.
Bro, shikamoo.
Marhaba. Naam.
Salama kaka. Sasa kaka, mimi niko Arusha, ninaweza nikatuma hela ukanitumia hiyo dawa au tunafanyaje kaka?
Nipe dakika 15 afu nipigie.
Haya.
Mimi ningekushauri,
Naam.
ningeambia bwana, kule wanatudanganya kuwa unaweza tukapona, au nyie mnasema kule wanatudanganya, lakini nyie mnatuambia ukweli, mnatumia kipimo gani ili kugundua virus wako kwenye hiyo sehemu, ili tuweze kupima, tuweze kujua mkweli ni yupi na muongo ni yupi. Mimi nafikiri ukiwauliza hivyo wanaweza wakakusaidia, wakakupa kipimo hicho afu tukapima. Itakuwa imekusaidia kujua ukweli uko wapi na uongo uko wapi. Swali lingine
Nadhani sina changamoto zangu ndo hizo.
ilikuwa ni hilo tu.
Nashukuru naendelea vizuri. Nilikuwa naumwa sana na kichwa wakati wa usiku, lakini kwa sasa alhamdulillah sijaumwa na kichwa muda mrefu. Na huo msongamano pia kwenye koo, yani umepungua katika asilimia sijui niseme ngapi, yani asilimia kubwa sana. Sema tu wasiwasi wangu ulikuwa vile ninavyotoa yale mautelezi mengi, nikasema nije nikuulize labda je, ndio njia ya kuondosha hiyo? Na ilivyoibuka hii hali ya virusi.
Na ungekuwa unakuja kila wiki kupima, tungekuwa tushapata jibu zuri, kwa sababu hata ukitizama kipimo chako
Na ndio.
kinaonyesha kinakwenda vizuri. Sasa tungekuwa na ule ushauri wa kushauri, lakini sasa tatizo la wagonjwa wengi wana changamoto sana. Tukaambia tukutane muda fulani, sasa tujui ni tatizo ni nini.
Ndio.
Atakuja muda ambao sio mliokubaliana. Hiyo ndio changamoto. Na madaktari wengine au na waganga au na wanasayansi au nini,
Ndio.
Ni kama mifumo ya kidini au mifumo ya kivyama au mifumo ya klabu za mpira.
Mm.
Kila mmoja anamuona mwenzake ajui, yeye ndo anayejua.
Yeye ndo anajua.
Kwa hiyo iko hivyo.
Mm.
Kwa sasa yule mfasi anatakiwa achague, aipende timu fulani ya mpira au aipende timu fulani ya mpira, kutokana na sababu zake ambazo yeye anaziona.
Mm. Mm.
Sisi upande wetu tunaonesha kile ambacho tunachokiweza na tunachokifanya.
Mm.
Sasa anayotaka atachukua hatua, asiotaka atachukua hatua.
Mm.
Kwa sababu watu wengi wanaokuja kwangu, maana yake kama ulivyosema hapo, tunahangaika kwenye mitandao, kwenye simu, ni mtu anatafuta sehemu ambapo anaamini anaweza akapata tahafifu ya kile kinachomsumbua.
Mm. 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 Mm.
Kama huko hospitali kungekuwa kuna jibu, huko anakuja kufanya nini mtu?
Mm.
Hawezi kuja kwa sababu ameshapata suluhisho, tena suluhisho la bure.
Mm. Mm.
Sasa kwa mfano wewe unatumia dawa hospitali lakini bado unaumwa, hupati majibu mazuri, ndio maana unahangaika kutafuta sehemu nyingine ufumbuzi, si ndio?
Ndio.
Lakini kama kule ungekuwa uumwi, mambo yako yako mazuri, sasa unahangaika unatafuta nini?
Yanaenda vizuri.
Ni kitu ambacho hakipo.
Mm.
Mimi nafikiri ni Waswahili wanasema mbamba ngoma huvutia kwake.
Hapa.
Kwa hiyo mgonjwa mwenyewe ana hiari na ana mtazamo wake, kwa sababu ni mtu mzima, ana uwezo wa kupima ili zuri, ili baya, ili linafaa, ili halifai.
Mm. Ndio.
Basi
Sawa sawa. Nani dokta, dozi ya kisukari na yenyewe ni mwezi mmoja? Au.
unajua tatizo la sisi watu weusi, tatizo letu ni moja tu.
Mm.
Kwanza hatuna desturi ya kupima afya zetu ili tujigundue mapema, ili tuchukue hatua mapema.
Mm. Ndio.
Mpaka ugonjwa unakuja kudhihirika, umeshaota mizizi ya kutosha katika mwili wa mwanadamu.
Mm. Mm.
Lakini kama ni tungekuwa na uwezo wa kila muda tunapima na tunatizama afya zetu, tulikuwa tuna uwezo mzuri sana wa kudhibiti ugonjwa mapema.
Mm. Ndio.
Lakini hali ya maisha haituruhusu kufanya hivyo. Kwa sababu hiyo hela unaipata, kuna mtoto shule, kuna sijui hivi, kuna hivi, changamoto ni nyingi, nyingi sana.
Mm. Mm. Ni kweli.
Kwa hiyo inakuwa ngumu.
Mm.
Kwa hiyo inaweza ikategemea ikachukua mwezi, inaweza isichukue mwezi, lakini ndani ya wiki moja mbili kuna nafuu kubwa anaweza akaipata.
Oh. Kweli.
Kule kutoka toka nje kila mara, kwa maana kwenda haja ndogo kutaondoka, kukauka mate kule kutaondoka, ganzi itapungua, moto utapungua.
Mm. Mm. Mm.
Ni umakini tu wa
Ndio. Ambayo gharama yake ni sawa na hii.
mtumia dawa. Ingine inapungua kama 20 tu.
Mm. Sawa. Nataka nimtafutie maarifa mamangu anasumbuliwa na sukari sana. Sasa hivi namchoma nini hizo sindano. Sasa yani amechoka, yani muda wa kumchoma sindano unatamani hata ulie. Maanake anasikitika, anasononeka. Nikamwambia kuna dawa nitakutafutia.
Unakaa naye hapo hapo au yuko kwa?
Eh, nakaa naye mwenyewe.